Kote ulimwenguni mpaka sasa wagonjwa waliopatikana ni 2,230,439 na watu ambao wamekwisha kufa mpaka sasa ni 150,810. Lakini wapo ambao wamepata nafuu na kupona kabisa ni kiasi ya watu 564,210. Hao ndio ambao wamepona kutoka katika hali ilivyo. Hebu sasa tuangalie mataifa matano yanayoongoza kote duniani kufikia wakati huu, yakiongozwa na Marekani ambayo mpaka sasa idadi ya watu kwa ujumla ni milioni 330, lakini walioambukizwa maradhi haya ya COVID-19 ni 680,500 na watu 35,000 wamekwisha kufa mpaka sasa. Hali hiyo hiyo ni kiasi ya watu 185,000 nchini Hispania ambayo ni nchi ya pili na watu wamekufa 19,400. Ilhali Italia ambayo ilitikisa sana mwanzoni mwa hali hii baada ya China, wao ni watu milioni 60 mpaka sasa wameambukizwa watu 170,000 na watu 22,500 wamekwisha kufa. Na milioni 65 wananchi wa Ufaransa, miongoni mwao ni 165,200 ambao wameambukizwa maradhi haya na watu 18,000 wamekwisha kufa. Wakati ambapo nchi inayoshika namba 5 kote ulimwenguni ni Ujerumani ambayo ina watu milioni 83, lakini miongoni mwao ni watu 138,500 ambao wameambukizwa na watu 4,200 wamekufa kutokana na maradhi hayo. Tuangalie hali ilivyo barani Afrika. Nchi tano zenye kushika kasi kwenye maradhi haya inaongozwa na Afrika Kusini ambao watu 2,605 wameambukizwa na watu 48 wamekufa. Ilhali Morocco wenyewe watu 2528 wameambukizwa na watu 245 wamekufa. Lakini vifo zaidi barani Afrika vinaongoza nchini Algeria ambako watu 348 wamekufa na maambukizo wakiwa ni watu 2268, watu 22 wakifa kwa maradhi haya huko nchini Cameroon, miongoni mwao ni watu 996 walioambukizwa, na nchi ya Tunisia ikishika nafasi ya tano, watu 822 wameambukizwa, wakati ambapo vifo kwenye nchi hiyo ni 37 tu. Hebu tuangazie Afrika Mashariki, eneo letu hili ambalo tunapatikana. Kenya wao wanaongoza kwa maambukizi wakiwa ni watu 246 na vifo vya watu 11. Tanzania, nchi kubwa ya Afrika Mashariki, wao wameambukizwa watu 147 lakini vifo ni watu watano mpaka sasa, na mmoja akiwa ni ameripotiwa hivi leo. Rwanda wao wameambukizwa watu wengi 138, lakini mpaka sasa bado Mungu anajalia hajafariki hata mmoja. Hali hii kama hiyo iko nchini Uganda ambako hajafariki hata mtu mmoja, lakini kuna maambukizo ya watu 55. Burundi, nchi ndogo Afrika Mashariki, wao wamepata wagonjwa watano mpaka sasa na mtu mmoja tu amekufa kutokana na maradhi haya. Ilhali Sudan Kusini wao wamepata maambukizo ya watu wanne na hakuna aliyefariki mpaka kufikia hivi sasa. Hiyo ni hali katika eneo la Afrika Mashariki, lakini nchi mbili barani Afrika mpaka sasa hazijaripoti mgonjwa yeyote kutokana na maradhi haya ya COVID-19 yanayosababishwa na virusi vya corona. Nazo ni visiwa vya Komoro na nchi ndogo huko Afrika Kusini ya Lesotho.